Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Awali ya yote, kwanza tunabudi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu na akaweza kuurejesha uhai wetu, walillahi alhamdu. Tuna kila sababu ya kumshukuru, lakini pia akatuafikisha kuiswali sala hii ya asubuhi kwa jamaa, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii kwenye darasa letu la asubuhi, Alislamu wal Adabu, Uislamu na adabu zake, tutazungumziana kwa muda mfupi kuhusiana na adabu za kuamka. Uislamu kama tunavyokariri siku zote unazo adabu nyingi tu ambazo zote zinakufanya wewe iwepo tofauti baina yako na mnyama wa miguu minne na kukusogeza karibu na Mola wako kwa kuhodhi malipo makubwa. Sasa unapoamka unatakikana uamke kama ni Muislamu, uamke kwa kumshukuru Mola wako, walillahi alhamdu, kwa kuamsha ukiwa unajielewa. Na unapoamka unatakikana useme nini? Unatakikana useme alhamdulillahi alladhi ahyani, hebu semeni,
Alhamdulillahi alladhi ahyani
ba'da ma amatani,
ba'da ma amatani,
ba'da ma amatani
ba'da ma amatani
wa ilayhi nushur.
Wa ilayhi nushur.
Ukiamka tu basi unasema hivyo. Unasema nini?
Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Unasema hivyo, unamshukuru Mola wako ambaye kakurejeshea uhai wako baada ya kuwa kakufisha, na kwake yeye ndiko kwenye makusanyo ya wote watu watafufuliwa wakusanywe kwake. Baada ya hapo sasa unaamka kwenda kufanya usafi ule chooni kule, na tayari tumeshaeleza chooni unapoingia unatanguliza mguu gani, na kabla hujaingia unasema nini, unatanguliza mguu gani. Adabu za chooni tayari tumeelekezana. Si mnakumbuka kwamba tayari tumekumbushana adabu za kuingia chooni? Alafu baada ya kutoka chooni tumesema unaingiza udhu mpaka unaelekea msikitini, na adabu za kuingia msikitini tayari tumezungumzana. Sasa kumekucha kama hivi, unatakikana mapema usome kul huwallahu ngapi,
Tatu,
kul a'udhu birabbil falaq ngapi, kul a'udhu birabbin nasi ngapi, kwa ajili ya kujilinda na shari za majini na shari za wanadamu.
tatu, tatu,
Kukicha kama hivi asubuhi au jua limezama, yani jioni ima usiku pale magharibi, unasoma kul huwallahu ngapi,
tatu,
kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu birabbin nasi tatu.
tatu, tatu.
Tumefahamiana eh? Baada ya hapo unaongeza a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Semeni
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
kila mmoja aseme, we Hussein. A'udhu bikalimati llahi tammati, semeni
A'udhu bikalimati llahi tammati
kwa vizuri.
Min sharri ma khalaqa.
Min sharri ma khalaq.
Unasema nini? Amka.
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Wewe unalala wewe. Unasema mara ngapi? Mara tatu. Unasema mara ngapi? Ukisha unamalizia kwa kusema bismillahi alladhi, semeni
Bismillahi alladhi
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi
fil ardi wala fis samai
wala fis samai
wa huwa as-sami'ul alim.
Wa huwa as-sami'ul alim.
Bismillahi alladhi
Bismillahi alladhi
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
fil ardi wala fis samai
fil ardi wala fis samai
wa huwa as-sami'ul alim.
Wa huwa as-sami'ul alim.
Aha. Sawa. Nani atasema unapoamka useme nini? Mpe. Unasemaje unapoamka?
Bismillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Kapatia kakosea?
Kapatia.
Kapatia kakosea?
Kapatia.
Kakosea, sio bismillahi. Hebu wewe, unasemaje?
Alhamdulillahi alladhi at'amani.
Unakwenda siko. Mpe mwenzako, ulikuwa husikilizi vizuri. Mpe mwingine aseme. Unasemaje unapoamka?
Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da amatana wa ilayhi nushur.
Haya, hajaipatia vizuri. Unasemaje?
Alhamdulillahi alladhi at'amani.
Hujaipatia. Unapoamka, sio unapokwisha kula.
Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Haya, semeni kwa pamoja. Alhamdulillahi alladhi
Alhamdulillahi alladhi
ahyani
ahyani
ba'da ma amatani
ba'da ma amatani
wa ilayhi nushur.
Wa ilayhi nushur.
Kumekucha kama hivi na jua limezama, unasema nini? Mpe maiki. Unasemaje?
Qul a'udhu birabbin nas tatu. Qul a'udhu birabbil falaq tatu. Qul huwallahu tatu.
Halafu unasemaje? Unasemaje? Mpe babu huyo, babu ya chani. Wewe mwenye kanzu nyeusi huyo. Haya, sema unasemaje?
Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Tena a'udhu. Unasemaje?
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Na unasema nini? Mpe mwingine. Mukrimu wewe ushasema sana, mwachie mwingine. Unasemaje?
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim.
Rejea tena, unasemaje?
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim.
Sawa. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa, na haya ni mambo muhimu uyaseme, kwa sababu unaposema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, manake ninajilinda kwa maneno ya Mungu yote kutokana na shari ya vitu alivyoviumba. Mungu anakulinda na shari ya vitu mbalimbali. Yarhamukallah. Lakini unaposema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, Kwa siku ile kama utaliwa na nyoka pia sumu haipandi, kama utaliwa na nge sumu haipandi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ukija ukisahau ukaliwa na nyoka au mdudu yoyote akakudhuru, hiari yako mwenyewe. Lakini hata nyuki uvi kama atakula, basi sumu yake haipandi na utakwenda na shughuli zako kama kawaida. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa, mwitie akilini vizuri haya. Inshallah tutakuja kumuuliza mmoja baada ya mmoja, na yule atakayejibu yote tena kwa vizuri, huyu tutampa zawadi kubwa zaidi kuliko wengine. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa mtume mswalieni, amswalieni mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.